Wadau wa bandari ya Dar es Salaam kutoka taasisi mbalimbali za serikali na binafsi wamekutana mkoani Tanga, lengo likiwa ni kujadili na kuondoa changamoto za uondoshwaji wa shehena za mizigo bandarini.
Sisi kama Mamlaka ya Bandari Tanzania hatuwezi kufanya kazi peke yetu, tuna wadau wengi. Taasisi za umma tu na serikali ziko zaidi ya 32 kwenye bandari ya Dar es Salaam. Bado kuna sekta binafsi ambayo nayo inafanya kazi pale, na lazima wote tuongee lugha moja. Hauwezi ukafanya jambo TPA, TASAC asilijue, private sector asijue, TICS asilijue likafanikiwa. Ndio maana tunatafuta hizi forum za kukaa pamoja ili tunapofanya jambo tunakubaliana kwa pamoja. Tumefanya Tanga ili tupate kwanza nafasi ya kutosha nje ya shughuli zetu za kazi, lakini pia tumefanya Tanga tuangalie uwezekano wa kuangalia bandari ya Tanga kama bandari ya mbadala baada ya Dar es Salaam. Dar es Salaam inapozidiwa, Tanga itoe na aueni, na kama alivyozungumza mkuu wa mkoa pale, Tanga ndiyo valve ya kupumulia, na ndio maana tumewaleta wadau pia waone kwamba pia kuna fursa Tanga, na sio lazima bandari itumike ya Dar es Salaam tu, tunaweza tukaleta hata meli Tanga huko. Bandari ya Tanga inakamilika na mwezi Juni itaanza kutumika.
Wadau wote wa sekta hii muhimu wamealikwa hapa ili kutoa changamoto zao. Kuna mawakala wa meli hapa, kuna mawakala wa forodha, lakini pia vile vile kuna wafanyabiashara wakubwa ambao wapo na watatoa changamoto ambazo wanazipata ili sisi kama wadhibiti, lakini pia vile vile kupitia Mamlaka ya Bandari Tanzania kuona jinsi gani kwa pamoja na kampuni binafsi ya TICS jinsi gani tunaweza kuboresha huduma ili kupunguza gharama za usafiri kwa njia ya maji, lakini pia vile vile kupunguza gharama za uzalishaji kwa viwanda, lakini pia vile vile kupunguza gharama za bei za vitu.
Workshop hii ina manufaa makubwa sana kwa wadau sisi, kwa sababu inatuweka katika hali ya kuweza kutoa huduma kwenye mazingira ya ushindani. Sisi wadau ambao ni wa usafirishaji kwa upande wa malori, tunahitaji malori yetu yakiingia bandarini yaingie na kutoka kwa uwepesi, na zaidi ya hapo ni kwamba hata meli zinazokuja zinatakiwa zizunguke, zipate mzunguko wa haraka. Tukifanya hivyo, basi ndio bandari inapata sifa kwa wale shippers ambao ndio wenye shehena.
Dhamira ya serikali ni kuifanya bandari ya Tanga kuwa ya pili kushusha mizigo badala ya ile ya Dar es Salaam. Na hapa mkurugenzi mkuu wa shirika la reli nchini Masanja Kadogosa anaeleza mchango wa bandari ambao umekuwa chachu ya kuleta treni ya abiria.
Mafuta ambayo tuna ship kupeleka Kigoma yanatokea Tanga hapa. GBP, EBP, na tunapeleka tanks nyingi sana. Kwa treni ndefu kutoka Dar es Salaam, inapofika Korogwe tunakata kile kidogo. Kinakuja Tanga, na ndio maana tumekarabati hiyo station yetu. Umeona, tumekarabati vizuri sana. Na yale magodown tunatengeneza. Kwa ni kwa ajili ya maandalizi kuona kama kuna tutaleta train.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Tanga Adam Malima amewataka wadau hao pia kujadili fursa zilizopo katika bandari ya Tanga.
Furahi sana kama mkija na mkasema bandari ya Tanga hapo. Yaani mkitapozungumzia Dar es Salaam msikae tu mkazungumzia Dar es Salaam, wakati sisi Tanga tunawapokea, tumewakirimu, tumewapenda. Nitaona ni jambo la uchoyo sana. I'm hoping kwamba mnapozungumzia issue za Dar es Salaam mfikirie na sisi watu wa Tanga.